Na mtazamaji wa Trend TV, bwana ABIKubanga, huyu bwana ni shabiki namba moja wa HARMONIZE KONDE Boy, amekuja kutia neno kuhusiana na release ya video mpya kabisa ya HARMONIZE. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba HARMONIZE bwana ameachia video mpya, na hiyo video bwana inakwenda kwa jina la Lala, video ambayo ameshirikiana na Abigail Chams. Nafahamu kwamba Abigail Chams na HARMONIZE wameshatoa kazi kadhaa ambazo zimefanya vizuri sana.
We are one, and like you, I want.
Yaani wameshatoa kazi kadhaa ambazo kiukweli mapokezi yake yamekuwa mazuri mno. Watu wengi sana wamependa the way ambavyo jamaa hawa vijana walivyoshirikiana katika hii ngoma, katika ngoma kama vile Me Too, Furaha Yangu Ni Wewe, pamoja na hii hapa inakwenda kwa jina la Lala. Ngoma hizo zote watu wamezipenda kwa sababu chemistry hawa watu bwana wakikutana huwaga ni kali kweli kweli. Kama unavyofahamu kwamba HARMONIZE bwana kwenye swala zima la uandishi na melody yuko vizuri mno.
No road we crave for a ray of sunshine.
Lakini pia upande wa pili huku ukimtazama bidada Abigail Chams. Abigail Chams bwana yuko vizuri, tunajua kabisa kwamba ni moja kati ya wasichana ambao wakiamua kufanya vocal au kutengeneza vocal katika chorus, basi unajua kabisa kwamba ni balaa zito, kwa sababu ni yuko very talented kwenye swala zima la vocal. Ni mmoja kati ya best female vocalist hapa Tanzania.
Feel adventurous and brave.
Yani kwenye mambo ya kupanda kushuka, huyu binti huwaga afanyagi makosa.
That's how I do.
Alafu wataalamu wa mziki wanasemaga kwamba kuna kitu kinaitwa harmony, huyu binti yuko nacho. Yani kuna vitu fulani hivi vya kubembeleza, ana uwezo kutoa sauti fulani hivi kama Me Too. Ukisikiliza vizuri utasikia ile Me Too, ile ni harmony inaitwa. Ni vitu ambavyo wasanii wachache sana wanaweza kuvimaster, na mmojawapo hapa Tanzania basi ni Abigail Chams. So kutokana na talent ya hizo ambazo wako nazo, kutokana na uwezo ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu, basi wakikutana hawa katika ngoma uwaga obviously ngoma lazima iwe kali, na hakuna mtu ambaye uwaga anabisha kuhusiana na hiyo issue, na imedhihirishwa katika ngoma kadhaa ambazo wameshashirikiana. Sasa this time around kwenye ngoma ya Lala tunafahamu kwamba video nayo pia director Joma ambaye ndiye alikabidhiwa jukumu hilo na HARMONIZE, bwana jamaa ametisha sana.
I wanna take it up.
Bwana ukicheki video ya wimbo huo wa Lala, basi obviously utakuwa unaelewa kabisa jinsi gani ambavyo director alituliza kichwa. Bwana video iko very clean, yani shot ni kali, video ya boy iko na fast paced. Bwana moja kati ya video bora kabisa kwa mwaka huu hapa, japokuwa kuna watu wamekuwa wakicomplain huko katika comment section wakisema kwamba storyline katika hii video hawazielewi, lakini ukiachana na issue hiyo ya story, bwana video iko poa sana. So ABIKubanga akiwa kama shabiki wa HARMONIZE, huyu ni shabiki ambaye huaga anamsema HARMONIZE iwapo kama HARMONIZE akifanya vitu ambavyo havieleweki, na huaga anamsifu HARMONIZE pale anapoona kwamba HARMONIZE amefanya vitu vizuri. So moja kwa moja ABIKubanga kufuatia release ya video hii ya Lala, ABIKubanga bwana amekuja kudondosha maua mengi sana kwenda kwake HARMONIZE KONDE Boy. Amekuja kumsifia HARMONIZE kwa hiki ambacho amekifanya, kwamba KONDE bwana ametoa moja kati ya chupa kali kabisa kwa mwaka huu hapa 2025.
And forever I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Ni kwamba ABIKubanga bwana amerekodi video yeye mwenyewe akiwa anazungumzia swala hilo, akieleza jinsi gani ambavyo amevutiwa na video za HARMONIZE. Nataka hapa umsikilize bwana bila kupoteza time.
Sijawahi kwa mwaka huu sijawahi kuona video kali kama ya Lala. Ingawa mle ndani kuna script zinachanganya changanya, maana kuna sehemu inaonekana kama wanaoana hivi, kuna sehemu inaonekana kama wanafundishana box hivi hapo ulingoni, kuna sehemu kama mvua inanyesha hivi hapo. Sasa pale kwenye mvua pale ndio mimi pananichanganya kidogo, maana mule picha ni nyingi. Unyamwezi ni mwingi sana mpaka wanachanganya ni mwenda. Ah bana, ile video ni kali jamani. Video ni kali na nimegundua KONDE kama angekuwa anapiga machupa makali kama haya, sidhani kama kuna mtu mwingine angekuwa anafuatiliwa. Yaani KONDE anafanya fair tu sometimes watu wengine pia wapate nafasi za kuangaliwa. Haya bana, baadaye.
We're gonna scare the fear itself. Maybe the thunder.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKubanga kufuatia kwa kile ambacho yeye amekiona katika video ya HARMONIZE na Abigail Chams ambayo inakwenda kwa jina la Lala. Lakini ya kuishia hapo, hapa chini bwana akamalizia kwenye caption akasema kwamba bwana, kama video ya Lala tukigeuza tukaipa jina la mchezaji wa mpira basi tuite mchezaji gani hatari. Ameandika hivyo ABIKubanga, ambapo wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana katika comment section. Kuna mdau hapa amesema kwamba bwana, msanii wako bwana hajui kupromoti, atapiga kelele siku mbili, baada ya hapo ataachana nayo, haitofika popote. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, nasikia una okay. Kwa mtu amesema kwamba bwana ABIKubanga, mbona sasa unachokiposti kuhusiana na Baba Levo umeona mapokezi, tulia hivyo hivyo. Kwa mtu amekuja kumkumbushia ABIKubanga, maana kwa muda kidogo alikuwa akimponda sana Baba Levo. Sasa this time around mapokezi ya Baba Levo kule Kigoma yamekuwa mazuri mno. Na tumeona kwamba ABIKubanga kidogo amepunguza morali ya kumsema Baba Levo kwa sababu tuliona alikuwa anamponda sana. Ya, lakini ukirudi kwenye point ni kwamba kitu kingine ambacho tumekishuhudia bwana katika kwa upande wa ABIKubanga ni kwamba hapa ukipita katika mitandao ya kijamii basi comment ndo kama hivyo, lakini hakuishia hapo. ABIKubanga bwana akaja tena akazungumza tena jambo lingine, na this time around bwana akagusa upande wa director. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba director wa hii video anafahamika kwa jina la Director Joma. So ABIKubanga pia amekuja kuzungumzia upande wa Director Joma, jinsi ambavyo amefanya mambo mazito na mazuri katika hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Lala, ngoma ambayo HARMONIZE bwana ameshirikiana humo ndani na mwanadada Abigail Chams.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Siku tukiacha ubishi wa maproducer, producer gani ni mkali, tukahamia kwenye madirector, director gani ni mkali? Basi director aliyeshuti video ya Lala amepita bila kupingwa. Jomo ni noma sana mzee wangu, umeua sana. Nile ile video kila nikiliangalia naona ya hata kina Momusa wenyewe wakiangalia wanajua kweli kazi ipo kwa Tanzania. Hauna ngoma imechangia.
Yeah, so hicho ndicho alichokigusia huyu hapo bwana si mwingine bali ni ABIKubanga. Amezungumza jambo hapo, nadhani utakuwa umemsikiliza, maana tumekuwa Bongo bwana kwa muda mrefu kidogo, watu wamekuwa na ubishi mkubwa kuhusiana na kwamba producer gani ni mkali zaidi, lakini sasa kwa upande wa ABIKubanga amekuja na hiyo mada akidai kwamba ukizungumzia swala la madirector ukiachana na maproducer, basi director aliyeshoot video ya Lala ya HARMONIZE bwana anakamata nafasi ya kwanza.
Thunder won't even let us reach the
Una kipi cha kuchangia kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.